Natoa namba za mawasiliano. Kwa hiyo pia hicho kimekuwa ni kitu rahisi kwao kulifahamu vizuri shirika la Posta. Hata kama tukishindwa kutokana na ufinyu wa muda, kwa sababu wao hawana muda, lakini hiyo QR code ni nyenzo rahisi kabisa kwa wao kulifahamu vizuri shirika letu. Asante.
Na mtazamaji, moja kwa moja bana, ni mahojiano haya ambapo yanaruka kutokea viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tupo na ndugu zetu kutokea shirika la Posta Tanzania, na unatazama matangazo hayo kupitia Dodoma TV. Bado tupo hapa na baada ya kuzungumzia swala la QPR code, nikasema ni vizuri na wawe pia kufahamu kwa kiasi gani uelewa wa wananchi na mmejipangaje kuhakikisha elimu hii inawafikia wajasiriamali lakini pia na wananchi wa kawaida, maana sasa mnazungumza na viongozi ambao ni wawakilishi wao. Mpango ni upi?
Asante ndugu mtangazaji. Mpango wetu wa kujitangaza na au wa kutoa elimu ya huduma za shirika unalenga katika maeneo mengi. Kwanza huwa tunajitangaza kupitia television, lakini pia tunajitangaza kupitia mitandao ya jamii. Lakini zaidi ya hapo pia huwa tunajitangaza kutumia vipeperushi na brochures ambazo tunazo. Lakini zaidi ya hapo, ndugu mtangazaji, pia shirika la Posta linajitahidi kushiriki katika makongamano mbalimbali. Wadau wengi tumekuwa tukiwapata katika makongamano mbalimbali ambayo mengine kwa asilimia kubwa huwa yanaandaliwa na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo kupitia makongamano hayo pia yanatusaidia sisi kutoa elimu. Na sana sana pia kwenye mitandao ya kijamii tupo sana. Lakini kuna kitu fulani ambacho umekiongea naona ni interesting. Katika vile vitu ambavyo nilikuwa navisema vya kidigitali, pia tuna vitu vizuri kwa ajili ya wajasiriamali. Lakini kama muda utaruhusu, utaniruhusu nielezee hizo program ambazo tunazo kama shirika la Posta ambazo zipo kwenye kategori ya kidigitali ambazo tuna focus wajasiriamali. Pia kama muda utaruhusu tutazizungumzia katika kipindi hichi. Asante.
Wakati takupa nafasi utazungumza vema, lakini tuzungumze swala hili juu ya online shop ambayo kwa sasa ni moja package ambayo mpo nayo shirika la Posta, na naona mmekuwa mkihimiza zaidi pia waheshimiwa bunge pindi ambapo wanazungumza na nyinyi. Katika hili tunafahamu sasa hivi kuna biashara mtandao. Shirika la Posta mmejipangaje katika ushindano wa swala hili, lakini pia tukiangalia kuwezesha wananchi na Watanzania katika kufanikiwa katika swala hili la biashara, lakini pia na usafirishaji wa mizigo katika mtandao?
Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Ukizungumzapo hii hoja ya duka mtandao, naona ni hoja muhimu sana. Mimi nilifikiri kwamba labda tungeanza na hii, lakini bahati mbaya hatukuianza hiyo. Lakini ni ujumbe ambao ni mzuri sana kwa nchi yetu, kwa maendeleo ya biashara na maendeleo pia ya uchumi. Nikianza na unaposema duka la posta la mtandao au Posta eShop, hii ni platform ambayo imetengenezwa na shirika la Posta, maana yake inamilikiwa na shirika la Posta. Inafanyaje? Kwa kifupi tu kwamba jukumu lake ni tuseme ku bridge gap iliyokuwepo kati ya muuzaji na mnunuzi. Maana yake nasema tunaziba, Kiswahili sahihi sahihi ni kuziba ule umbwe ambao upo kati ya muuzaji na mnunuzi. Kwa nini nasema hivyo? Shirika la Posta kama nilivyoelezea awali, lenyewe jukumu lake ni la usafirishaji. Sasa kulingana na maendeleo na mwelekeo wa dunia yetu ya sasa, watu wengi wamekuwa wako engaged au wamekuwa na wana mambo mengi ya kufanya kiasi kwamba wanakosa muda wa kufanya vitu vingi, kumaliza vitu vyote katika muda ambao tunakuwa nao. Ratiba ya kufanya shopping pia imekuwa ni shida. Ndio wazo hilo lilikoanzia. Wadau wengi wanakuwa kwamba ratiba ya kufanya shopping ni shida. Lakini pia wakati huo huo teknolojia ya mawasiliano pia imechukua nafasi kwenye maisha yetu. Zamani, ndugu mtangazaji, ilikuwa ukiwa na simu wewe concentration yako ni vitu viwili tu. Either upigiwe simu au usome message ya kawaida. Vitu viwili tu ndio vilikuwa vinakufanya wewe unavitegemea kwenye simu yako. Lakini sasa hivi, ndugu mtangazaji, ukiwa na simu una vitu karibia vitano vya kukuteka akili yako. Cha kwanza ni simu za kupigiwa za kawaida, message ya WhatsApp, message ya kawaida, message ya Instagram, message ya Twitter Na hizo zote pia zinapiga simu, kuna simu hata za WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukaona pale kwenye maisha yetu teknolojia pia imechukua nafasi. Ina maana huyu mtu sasa akiangalia simu sasa hivi ana vitu vingi vya kufuatilia. Kuna message ya WhatsApp imeingia, kuna message ya Insta, si kuna nini, sawa? Lakini zamani ilikuwa unafuatilia tu simu, missed call au uangalie message ya kawaida. Ndio simu hiyo, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona kwenye maisha yetu pia teknolojia imechukua nafasi. Sasa tukija kwenye duka letu, kwa sababu hizo za maendeleo hayo ya kiteknolojia yanachukua sehemu kwenye maisha yetu. Pia duka letu pia tunalenga pia kukufikishia hizi bidhaa kwa kutumia simu yako, kwa maana kwamba unaweza ukaperuzi peji za duka letu ukaona bidhaa ukanunua. Sasa role ya posta ni nini kwenye hilo duka? Majukumu ya posta ni matatu. La kwanza ndio mmiliki wa hiyo website. Sawa. La pili ndio msafirishaji. Sawa. La tatu, posta ndio anaye manage hilo duka. Manake sisi ndio ambao tunasajili wajasiriamali kuingia kwenye duka. Akiingia kwenye duka mjasiriamali, kwanza kuingia ni bure. Sawa. Akishaingia na akasema yeye ni nani, yuko mtaa gani, ameweka namba yake ya leseni, ameweka namba yake ya simu, ameweka picha zake, ana akaunti yake ambayo ipo kwenye duka. Kwa mfano, toe mfano tu, kuna wauzaji wa korosho ambao wako Mtwara. Wamekuwa wakiuza korosho sana katika maeneo ambayo wao walikuwa hawayafikii. Kwa mfano, wauzaji wa korosho wamekuwa wakiuza korosho nyingi sana Morogoro, sawa, Dodoma hapa, Singida, Kigoma, Mwanza, lakini yeye yuko wapi? Yuko Mtwara. Lakini kupitia duka la posta ameweza kufikia masoko yaliyokuwa mbali ambapo yeye hawezi kufika huko au angeweza kufika huko kwa gharama kubwa. Sawa ndugu mtangazaji. Sasa kitu kingine pia, huyu mfanya biashara inamsaidia kwamba anapoingia kwenye duka la posta anajitangaza bure. Watu wanapo ile trafiki inapoingia kwenye duka hili kuperuzi, maana yake wanaona jina lako la duka ambalo umelisajili. Kwa hiyo ni matangazo na bidhaa zako. Lakini kitu kingine kwenye duka ambacho ni kizuri kwa wafanyabiashara, ili duka linaongea lugha 12 duniani kote. Ina maana kuna uwezekano wa huyu mtu kuuza nje. Anachokiuza kile na anachokizungumza, mtu ambaye yuko Brazil anaweza kumuelewa huyu anauza nini. Sawa. Kitu cha nne, hili duka liko masaa 24. Wakati biashara zingine zote zimefungwa, hili duka watu ambao wako busy wanaweza wakaingia usiku wakaona hizo bidhaa ziko pale. Kwa hiyo ni duka ambalo linafanya kazi masaa 24 na wakanunua order zikafika shirika la posta, shirika la posta wakaenda kuchukua kwenye duka la huyo mtu wakamfikishia huyo mtu kesho yake. Kwa hiyo hili pia ni sehemu sasa hii ambayo wajasiriamali wengi wananufaika na kukuza mauzo yao. Asante.
Naam, mtazamaji, naamini umemsikia vizuri Mr. Milinga, na hapa tunazungumzia shirika la Posta Tanzania katika viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo kubwa tunataka kukufahamisha ile dhana pana na kipi ambacho leo ama ambacho anakifanya kwa siku hizi tatu hapa katika viwanja vya Bunge, na ikiwa leo tu ndo swala kubwa ilikuwa ni uwasilishwaji wa ile bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sasa alipozungumzia swala la e-shopping ya Posta, akazungumza swala la uwezeshaji kwa upande, lakini pia kuona namna gani unaweza kujitangaza. Nikamtazama mwananchi wa kijijini, nikamtazama pia mwananchi wa kawaida kabisa ambaye anaishi sehemu yoyote hapa nchini, kwa namna gani miradi hii ama ukitazama moja ya package yenu ya sasa kama hii, anaweza ama inaweza kumwezesha yeye, kwa sababu tunafahamu kwamba swala la kidijitali linahitaji pia na vifaa vile uwe navyo. Mwananchi wa chini kabisa anawezaje kufaidika na miradi kama hii ambayo nyinyi mnaitazama kama global kwa ajili ya kumwezesha yeye?
Asante ndugu mtangazaji. Labda niseme tu kwamba masuala ya mawasiliano kupitia mitandao kwenye kutumia vifaa vyetu hivi vya sasa imekuwa ni changamoto. Lakini nikueleze kitu kimoja ndugu mtangazaji. Sasa hivi kupitia wizara yetu ya mawasiliano kumekuwa kuna kuhamasisha kwa upunguaji wa gharama za vifaa vya simu, hasa hizi smartphone. Na leo hii nikupe mfano, Mbali ya hao washiriki, mbali ya Posta ambaye ameshiriki hapa, pia hapa kwenye uwanja huu kuna kampuni za simu ambazo ziko hapa. Kampuni ya simu pale ukienda kwenye program zao utakuta wanakopesha simu ambazo masharti yake ya kulipa ni mpaka mwaka mzima. Hii inalenga nini? Hii hailengi watu wenye kipato kikubwa. Hii ina simu zinauzwa 165,000, lakini mtu ana uwezo wa kulipa mpaka mwaka mzima. Sasa ndugu mtangazaji, unaweza kunipata kwamba hii inalenga watu wenye kipato cha kawaida. Sawa eh?
Na tumalize sasa, unaona wapi mwelekeo wa Posta kwa miaka ya hivi karibuni?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naona mwelekeo wa Posta ni taasisi ambayo itaweza kukua na kuhudumia vizuri wananchi, kwa sababu unaposema tunaingia sasa kwenye masuala ya kidigitali, na kama nilivyokueleza awali pale, masuala ya kidigitali yamechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu masuala ya kidigitali yamechukua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo shirika letu lina uwezekano wa kwenda vizuri kwa sababu ya kujikita kwenye kidigitali.
Na msikilizaji na mtazamaji, basi tunafika ukomo, lakini kama unavyofahamu tumekuambia tuna maonyesho ambayo yanaendelea hapa katika viunga vya Bunge, na muda mchache baadaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kutembelea mabanda na kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi na wadau mbalimbali walio chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Niwashukuru sana Shirika la Posta Tanzania, nikushukuru sana Mr. Amos Milinga. Wakati mwingine tutaendelea.